Sehemu ya 7. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa Mtupa. Vile vile imetungwa nami Mustafa Mtupa. Shukran kwa producer wangu Ramadhan Adam. Nikiwa kwenye sintofahamu ya kutaka kujua sauti ile ilikuwa inatokea wapi, ghafla nikastukizia pikipiki lipo kwenye miguu yangu. Sikujua limefika saa ngapi, lakini kumbe nilikuwa barabarani. Msongo wa mawazo ulipelekea nitembee katika sehemu ambayo haikuwa sahihi mimi kutembea. Hivi wakati nikiwa najongea pikipiki lile lilinivaa. Yote haya yalitokana na kuchanganyikiwa kwangu. Pikipiki lilifika miguuni na lilinisukuma pembeni. Hapo hapo nikapoteza fahamu, nisijue nini kilikuwa kinaendelea. Nikiwa katika usingizi mzito, kwa mbali nikasikia sauti ya Asia akiwa analalamika. Sauti ilikuwa ikisema, Abainder, Abainder, amka please. Amka hata nikwambie kama nakupenda. Nimekukosea sana jamani Abainder. Amka unisamehe. Amka unionyeshe tabasamu lako. Jamani Abainder nakupenda. Ilikuwa ni sauti ambayo nilikuwa nikiisikia wakati nimefumba macho, na niliamini kuwa ilikuwa ni ndoto kwa kuwa nilikuwa nampenda sana. Kwa muda huo bado nilikuwa kwenye usingizi wa kupoteza fahamu. Lakini kadri muda ulivyokuwa ukienda, nilijihisi kama narudi duniani hivi. Niligundua kwamba haikuwa ndoto baada ya kufumbua macho, kwani niliona sura ya Asia machoni mwangu. Kitu hicho kilinifanya nisiamini kama kweli huyu alikuwa ni Asia ama nimezidi kuchanganyikiwa hadi ninamuona live. Lakini baada ya muda nilikuja kugundua kweli ilikuwa ni taswira ya mwanamke ninayempenda zaidi katika moyo wangu, mbali ya mama yangu. Nilipofumbua tu macho, nilimshuhudia Asia akinirukia na kunikumbatia huku akiwa analia na akiniuliza kama nilikuwa sawa. Alilia huku akiniambia kuwa nimsamehe. Moyoni mwangu nilifarijika sana kwa kumbatio hilo. Sikujua kuwa alikuwa ananiambia nimsamehe kwa lipi ama nini kimetokea mpaka yeye ameniambia nimsamehe. Baada ya muda nikiwa bado Asia amenikumbatia, daktari akaja. Baada ya kuja akasema, umepata mshtuko kidogo baada ya kugongwa na pikipiki. Kwa sasa unaweza tu kuruhusiwa, lakini itabidi upumzike kidogo. Nini kilitokea wakati mimi napata ajali mpaka Asia akawa hapo karibu yangu siku hiyo ambayo nipo hospitali? Wakati napata ajali ya kusukumwa na pikipiki, ndio muda huo Asia alikuwa anawasili chuoni, na alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashuhudia tukio hilo, na kwa kuwa alikuwa na usafiri akawa wa kwanza kufika eneo la tukio na akanisaidia kunipeleka katika moja ya hospitali. Na hakuondoka hospitalini hapo mpaka kesho yake, ambapo ndiyo fahamu zangu zirudi na taswira yake iliyokuwa mbele yangu ikawa ni yake kweli. Sasa hicho ndicho ambacho kilitokea siku moja baada ya mimi kugongwa na pikipiki, na nililala hospitalini hapo na kuamka kesho yake asubuhi. Baada ya daktari kusema vile, aliniruhusu kuwa naweza kuondoka. Nilijiandaa nikajinyanyua nikiwa na Asia, kisha akanishika mkono na moja kwa moja tukatoka katika wodi nilikuwa nimelazwa na kuelekea kwenye mlango kutokea.
Lakini kabla hatujaondoka, Asia alienda kwanza kununua miongoni mwa dawa ambazo niliandikiwa na dokta. Na wakati huo Dani alikuwa ameelekea nyumbani kumpa mama taarifa, ambapo wakati tunataka kutoka tu naye mama alikuwa ameshaingia hospitalini hapo. Mama alipoingia alinilaki na kunikumbatia na kuanza kuniuliza kama nilikuwa sawa, huku akiniambia kwamba jana hakulala kabisa, kwani hakujua nipo wapi, na taarifa ya mimi kuwa hospitalini aliletewa na Dani asubuhi ya siku hiyo. Japokuwa alimuona Asia ambaye ndio nilikuwa mtu pekee nilikuwa naye hospitalini kwa muda huo, hakumtilia sana maanani. Pengine alijua ni mwanafunzi mwenzangu tu. Baada ya hapo tukatoka nje ya hospitali na kuanza kufanya utaratibu wa kutoka eneo hilo na kurudi nyumbani. Lakini kabla tujaondoka, Asia alisema tumsubiri. Nje ya hospitali hiyo kulikuwa na sehemu ya kuuza matunda. Alienda sehemu hiyo na kuchukua baadhi ya matunda ambayo ilimgharimu sio chini ya shilingi 10,000. Aliponunua matunda yale, Asia alitoa wazo kuwa ingekuwa vizuri tungepanda usafiri wake. Japo nilionyesha kupinga, lakini mama alimkubalia. Hivyo sikuwa na jinsi zaidi ya kukubali tu, kwani nilikuwa sitaki Asia aje nyumbani kwetu kwa wakati ule. Lakini kitu ambacho sikuwa nakielewa ni kwamba Asia alinipenda mimi na wala sio mazingira yangu. Alimpenda Abainder na wala sio alipotokea Abainder. Safari ikaanza kutoka eneo la hospitali moja kwa moja kuelekea nyumbani. Njia nzima mama alikuwa akiongea na Asia juu ya uzembe wa madereva bodaboda, kwa kuwa Asia ndiye alikuwa akiendesha gari muda huo. Mimi pamoja na Dan na wanafunzi wengine wawili wa kiume tukawa tupo nyuma na kupiga zogo la hapa na pale. Hatimaye tulifika nyumbani na mama aliniambia kuwa niwakaribishe wageni ikiwa angependa kuja nyumbani kwetu, kwa sababu ilipoishia gari ilikuwa ni mbali kidogo na sehemu ambayo nyumba yetu ilikuwepo. Hivyo wageni wale walikuja nyumbani na wakakaa kwa muda. Baada ya hapo wakashika njia na kuanza kuondoka. Lakini kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu zaidi kwa muda huo, nini kilimkuta Asia siku ya mwisho ambayo namwambia kuwa nilikuwa nampenda? Nini kilifanya simu yake isiwe inapatikana? Na nini kilichangia mpaka simu yake ipatikane na asijibu ama asipokee simu zangu? Bado nilikuwa nahitaji kujua zaidi. Wakati wanataka kuondoka, nikamwambia mama kuwa ingekuwa vizuri kama ningewasindikiza. Swala hilo mama hakuafikiana nalo kwa sababu aliniambia kuwa ninahitaji kupumzika kutokana na majeraha ambayo nimeyapata baada ya kugongwa na pikipiki. Mimi ni mgonjwa, sitakiwi kutembea tembea hovyo. Sikuwa tayari kukaa na kuona Asia akiondoka peke yake bila haya kunipa jibu langu juu ya kile ambacho kilitokea siku ile. Hivyo nilijaribu kumlazimisha sana mama na kutaka aniruhusu walau niwasindikize kwa hatua kadhaa. Baada ya muda kuona kwamba mama hataki kuniruhusu, ikabidi niagane na washikaji zangu pamoja na Asia na kuambia kuwa ningekuja chuo ndani ya siku chache zijazo kwa sababu sikuwa naumwa sana. Hivyo nikaagana nao. Zilipita siku tatu na nilipofika chuo siku hiyo ya nne nilikutana na Asia kwenye vimbweta. Na baada ya salamu tu swali langu lilikuwa ni kumuuliza, sasa kwa nini ulikuwa unifanyia vile? Simu yangu upokei, meseji ujibu. Nilimuuliza Asia huku nikiwa nimemshika mkono tukiwa kwenye vimbweta. Baada ya kumwambia vile, Akanyanyua uso wake na kunitazama. Kisha akaniambia, jamani, kwanza nisamee, nahisi nimekukosea sana. Mimi kiukweli pia nilikuwa nakupenda na bado nakupenda na nitaendelea kukupenda. Sijui nilipata na kichaa gani. Wakati unaniambia maneno yale nikasema nimepitia kwenye maumivu hapo nyuma baada ya mpenzi wangu kufa. Wanaume wengi ambao nilikuwa nao ni wale ambao walikuwa wakinihitaji tu kunitumia ama kutumia kile ambacho ninacho. Hivyo nikawa nataka nikujaribu ikiwa kweli unanipenda kweli, kwa sababu sikuwa na uhakika na hisia zako. Hivyo nikasema nisikujibu kwa muda kidogo ama usinione kwa muda kidogo, nione utakuwa kwenye hali gani. Lakini watu ambao niliwapa kazi ya kuchunguza waliniambia kuwa hali yako ni mbaya sana. Na hiyo siku ambayo unapata ajali niliambiwa kuwa kichwa kilikuwa kinakuuma sana, na sababu pengine ilikuwa ni wewe. Hivyo hapo nikathibitisha kuwa ulikuwa ukinipenda. Kutokana na hali yako kubadilika chuoni, muda mwingine ukawa huji kwa sababu tu mimi sipo, niliamini pengine una upendo wa kweli na mimi. Hivyo nikawa nakuja kukupa jibu lako, lakini kwa bahati mbaya ndio nikakuta umegongwa na pikipiki kabla hata hatujakutana. Nilimtazama Asia na kumkazia macho, kisha nikamwambia. Baada ya kuniambia vile, kisha na mimi nikamwambia, Asia, mimi nakupenda sana na ninamaanisha ninachokisema. Wewe ndio mwangaza wangu kwenye ulimwengu wa mapenzi wenye kiza. Nakupenda zaidi ya unavyofikiria Asia. Nakuomba uwe na mimi kwenye shida na raha. Nikiwa kama nimekufa, kipindi ambacho huwa hujibu meseji zangu. Nafikiri sitoweza kupumua tena kipindi ambacho sisikii harufu ya perfume yako unayoivuta. Kipindi kifupi tu ambacho kimepita, sikuwa kufanya kazi yote zaidi ya kuwaza wewe tu. Naomba usije ukaondoka ukanifanyia kile ambacho umenifanyia siku chache zilizopita. Nilimwambia Asia ambaye kwa muda huo alikuwa ameinama chini, na alipoinua uso wake alikuwa anatokwa na machozi. Kisha akanikumbatia na kuendelea kulia. Kwa kuwa tulikuwa sehemu hiyo ya Vimbwetani, nikaamua kumbembeleza na kumwambia kuwa watu walikuwa ni wengi, wanaweza kuja katika eneo hilo na kutukuta, na ikawa stori mpya chuoni. Hivyo sio vizuri kile ambacho alikuwa akinifanyia kwa kunikumbatia. Asia alinyamaza na aliniambia kuwa alikuwa anataka kuondoka, lakini kabla ya hapo aliingia kwenye gari na kutoka na noti za shilingi 10,000 ambazo zilikuwa 8. Kisha akaniambia anajua kwamba sikuwa nimepona kabisa, hivyo kama ningehitaji dawa ningemwambia tu. Niliona kwa kiasi kikubwa mwanamke huyo alivyokuwa ananipenda, na kabla hajaondoka kwenye kimbweta alinibusu. Zilipita wiki kadhaa ikiwa bado mawasiliano na Asia yalikuwa yanaendelea. Siku hiyo wakati naongea naye, Asia aliniambia kuwa alinipeza, yani alinimisi, na alikuwa akitaka kuniona. Siku hiyo tulikuwa tumemaliza mitihani, hivyo hatukuwa tumekutana kwa muda kama wa wiki hivi. Ilikuwa ni haki yake kunipeza ama kunimisi kwa sababu sikuwa hata na simu ya smartphone ama simu janja ambayo angeweza kunipigia video call ama angeweza kuniona WhatsApp. Hivyo aliniambia kuwa alitamani sana kuniona.
Sikuwa na kipingamizi zaidi ya kumkubalia, lakini kwa sharti la kwamba tutakutana barabarani ama sehemu nyingine, lakini sio nyumbani. Lakini baada ya kupanga hoteli ambayo tulikuwa tunakwenda kukutana, asubuhi ya siku hiyo nikaamka zangu nikajiandaa tayari kwa ajili ya kwenda kukutana na mtoto mzuri. Lakini kabla ya kutoka nyumbani, itaendelea. Usikose sehemu ya 8. Simulizi hii ya Asia inasimuliwa kwako nami Mustafa.